Ukija kupiga stori 1 2 3, akipitisha mtu akijipitisha, tunatafuta hela ya kujikizi.
Tafuta hela
Mdada anaweza ka labda anatoa mwili wake kwa shilingi ngapi kwa siku, watu wangapi?
labda kwa shilingi 5,000 kwa siku anaweza akapata watu 4, 5, ipo hivyo.
Wewe unasemaje kuhusiana na hili?
Kwa kweli mimi kama mimi nina familia na nina watoto, kama vile ulivyoona mtoto vile, kwa makondomu ambayo yalikuwepo kwa zamani, ambapo kabla mkuu wa mkoa hajavunja kulikuwepo kuna kondomu zilikuwa na zagazaga, lakini baada ya mkuu wa mkoa kuja kuweka mkakati kwamba hizi biashara zisifanyike maeneo haya na kuvunga, sasa hivi kidogo ustaarabu umekuwa afadhali. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo toka alivyokuja kuvunja hapa, kwa hiyo watu wametengeneza nyumba, zimekuwa ni nyumba za binafsi, lakini biashara ndio kama hizo zinafanyika, lakini ustaarabu ni kumekuwa kidogo afadhali.
Sasa hivi una familia, una mume, lakini bado biashara hii inasemekana kabisa wazi kama ulivyosema kwamba haiwezekaniki mtu akaacha moja kwa moja. Unaweza ukasemaje, vipi unailinda vipi sasa mahusiano yako? Mume wako inawezekana akawa pia naye ni mteja, na wewe vipi, anakupa nafasi ya kwenda kufanya tena biashara hiyo? Mnaishi vipi katika mazingira hayo?
Mimi kama mimi siwezi nikajua, kwa sababu mwanaume wangu mimi ni mkazi wa hapa, kazi yake anafanyia hapa. Kwa hiyo siwezi nikajua anavotoka. Sijua tena wanaume, na mimi mwenyewe pia, yeye mwenyewe hawezi kujua mimi wakati yeye ananiacha nyumbani au nakuja hapa sometimes moja nakuja hapa napiga story na marafiki zangu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa ukija kupiga stori 1 2 3, akipitisha mtu akijipitisha, tunatafuta hela ya kujikizi.
Tafuta hela. Hivyo hivyo.
Haya, hapo ni biashara ndani ya biashara. Hapo ni biashara ndani ya biashara. Baba anatafuta hela kwa upande wake, lakini mama pia naye anatafuta pesa kwa upande wake. Wana watoto wawili. Ni vipi tunakabiliana na matatizo ya hali ugumu wa maisha? Pesa ni ngumu kupatikanika. Tunafanya biashara zetu pembeni, lakini jioni tunajiongeza kufanya biashara kama hizi. I say, hii ni kitu ambacho ni kigumu sana, ni kilio kikubwa. Tushirikiane kuhakikisha tunaweza kukomesha hali hii. Bi Munila hapa yeye anasema anaacha kidogo kidogo, lakini mimi nitamfuata kwa wakati wangu kuhakikisha nitakupa somo wewe kama mwanamke mwenzangu. Na nikwambie tu kitu Bi Munila, usikose kuendelea kufuatilia kipindi hiki. Waambie hata wenzio. Tutaenda kuweka darasa ambalo tutajifunza vitu vingi, namna ya kufanya biashara ili tuweze kuondokana na hali ya kuuza mili yetu. Mili yetu ni ya thamani sana. Asante sana Bi Munila. Fuatana na sisi ndugu mtazamaji ili uendelee kujifunza vitu vingi, vitu tofauti.